Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC leo hii imezindua ripoti yake ya mwaka 2023/2024, ambapo maafisa wakuu wa tume hiyo wameratibu mafanikio na changamoto zilizoshuhudiwa. Ripoti ya tume hii pia imeorodhesha wizi wa mali ya umma na mali ya watu binafsi iliyopatikana kwa njia zisizoeleweka, ufisadi katika mashirika mbalimbali pamoja na faili zilizowasilishwa kwenye afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili kufunguliwa mashtaka. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi kuhusiana na ripoti hiyo.
At approximately 49.5 billion Kenya shillings in various courts.
Katika uchunguzi uliofanywa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC mwaka 2023/2024 umeonyesha kuwa kati ya kesi 534 EACC imeweza kumaliza kesi 126. Tume hiyo pia imekamilisha kesi 56 zilizokiuka katiba katika ibara ya 6. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 2.9 ziliripotiwa kupotea katika kipindi hicho.
Let me emphasize that as a commission, we view recovery of corruptly acquired assets as one of our key strategies that we will continue to pursue.
Mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Twalib Mbarak anasema kurejeshwa kwa mali iliyoibwa pamoja na pesa za umma ni njia mojawapo ya kuwaadhibu wafisadi.
It is a way of restituting assets to the rightful owners, who are the public. It is also a way of punishing the suspects for stealing assets. And finally, it is a preventive approach in that it dissuades would-be public officers from stealing.
Aidha, mwenyekiti wa EACC David Oginde anasema wafisadi wengi huogopa kujulikana na umma kuliko sheria.
We have noted as a commission that actually the corrupt sometimes fear publicity more than they fear the law. And so if you play your role, we can actually reduce and stem this tide of corruption.
Hata hivyo, Oginde anadai kuwa wengi wanaoshiriki ufisadi hujihusisha na jamaa zao wa karibu ili kutekeleza uovu huo.
We have observed an emerging trend and pattern where public officials are enrolling the members of their families, their children, their wives, their husbands, their relatives, to be their proxies in stealing from the public.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.